Welcome back to the show, and aren't we glad that you've joined Good Morning Kenya, having chosen us to kickstart your Wednesday. Asanteni sana kwa kuja. I mean, thank you so much for coming. My name is Samuel Njoroge, and you're right in time for The Viewpoint. Hashtag Good Morning Kenya at KBC Channel 1 and at Sam W. Njoroge. I call him Mheshimiwa. I'm talking about Stanley Livondo, who's been my guest for the previous 20 minutes, and we'll kickstart, or we will continue with the conversation for the next foreseeable future. Juu hii maneno iko Luhya Nation, Mulembe Nation. We need to discuss it. And in the wake of the break, we talked about that 2018 Mashujaa Day celebrations that were held in Kakamega, and a host of leaders from the Mulembe Nation actually were hosted at the presidential State Lodge in Kakamega in a bid to discuss their inclusion in government and their possible, those words should not be coming from me. Wacha zikuje kwa Livondo. Livondo, welcome back.
Yes.
And let's just date back to 2018 when the president hosted Mashujaa Day celebrations in Kakamega, and a host of leaders were hosted by the president on the eve of Mashujaa Day.
Yes.
Sindio, that was on the 19th.
Kabisa.
What are some of the issues you discussed, especially when it comes to the Mulembe Nation and let me call them emerging issues for now?
Yeah. Let me tell you, I think there was no more, a lot of discussion that time. It was about Mashujaa. Although the Tangatanga team had really started, walikuwa wameanza. That's the time walikuwa wameanza kuamuka sasa kama Tangatanga. Although walianza hiyo Tangatanga yao 2017, before election ya 2017. And because sisi tulikuwa tunataka second term, President Uhuru alikuwa anataka second term.
Na alikuwa shapata.
Alikuwa ameshapata na tu kutaka ugomvi mingi. That's why utapata kwamba wakati vile Tangatanga ilianza, watu ambao walikuwa close to President Uhuru, tuseme from Western, from Central, from Rift Valley, from Coast, wengi ambao walikuwa close to President Uhuru, the Tangatanga team ambao wanaongozwa na Deputy President alianza kuwagonga mapema. Mimi ni mfano ambayo siwezi danganya, alianza mapema kueliminate watu ambao wako na President Uhuru ya kichini.
Kinaga
So hiyo 2018 vile Mashujaa Day ilikuwa inafanyika Kakamega, hata unakumbuka vizuri, before president aende huko kulikuwa na maneno mingi kwamba Tangatanga wamepanga kuheckle handshake. Wale walikuwa nataka wameorganize, wamemobilize watu walete shida kwa stadium na nje ya stadium, but we managed because Kakamega huko ndio tumezaliwa, so mtu angeleta upuzi kama huo. So tulikaa ngumu na tukakaa imara. Wale ambao wote walikuwa wako kwa Tangatanga, that is the day walijua kweli si mchezo kuchezea a sitting president, you cannot, uweze mchezea. That's the time walipata wananchi wote na wananchi wote. Kwanza nashukuru wananchi wa Kakamega na Western jumla walijitokeza kwa support ya president na handshake. Na wakati huo wengi viongozi wengi walikuwa wajaingia kwa unity. Hapo ndio kulikuwa na kidogo, lakini kufika 2019 2020 sasa viongozi kama Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula wote walikuwa sasa wameingia kwa unity. That's why unapata sasa mtu ambaye amebaki huko sasa wametoka kwa Tangatanga wameanza UDA ni Khalwale, Washiali 50-50, Walulu 50-50, Didmus 50-50, as long as we vile wale wanachukuliwanga na upepo. Upepo ukikuja kabisa wanafata, unapata nilikuwa naangalia mtu alikuwa hapa, wameenda wapi? Wote watabebwa na upepo. So kila mimi nataka kusema in 2018 State House Kakamega, it was about Mashujaa Day, and then kulikuwa na rumors kwamba viongozi kutoka Western walikuwa wamepanga fujo, na kweli Ni ukweli.
Ni rumors ama ni ukweli? Si ndio?
Kwa wakati huo ilikuwa rumors and then tuka confirm ni ukweli. Lakini kufikia, because nakumbuka it was on a Saturday, by Friday morning Wote walikuwa wamefunga midomo.
Mlikuwa mmedilute.
Wote walikuwa wamefunga midomo, watu wa Kakamega wote walipanga laini kwa barabara na wakashangilia na wakaunga, wakasupport handshake. Na that's why handshake ukiangalia kama Kakamega sana sana ni 100%. Na 100%, and it's not that 100 because of Oparanya ama nani, it is because of watu wanapenda, watu wa Kakamega wanajua maneno ya leadership. Wamekuwa na uongozi tangu Mungu aumbe dunia. Tumekuwa na Bongo Mumia nini, we know about governance. Tumeelewa maneno ya uongozi, tunajua maneno ya power ni ya nini.
You know, you make me remember Ricky Tamadimoni. 2017. Was it 2017 or 2013?
No, it was 2013.
2013.
2013.
Vindu vichenjanga.
Vindu vichenjanga. Sasa, and mademon, that's why nataka nirekebishe hiyo kitu siku ya leo. Wakenya mniangalie vizuri.
Endelea.
Hiyo siku ambao walisema, I was in it. And hii kukuwa kwamba President Uhuru alitukana Mheshimiwa Musalia, no. Plan ilikuwa kwamba Mheshimiwa Uhuru atoe delegates wake wa chama chake TNA, na Mheshimiwa Musalia atoe delegates wake wa UDF, wote waende Kasarani and then wapige kura. Kati wale delegates wakipiga kura wachakue ni nani atakuwa presidential candidate, ni nani atakuwa deputy president. So out of that unaweza kujua mademon ni nani. Nani alikuja katikati? Huyo ndiye aliharibu.
Huyo ndiye demoni.
Na huyo ndio anaharibu hata Kenya saa hii. Because it was very clear kwamba Mheshimiwa Uhuru alikuwa anatoa delegates, Mheshimiwa Musalia alikuwa anatoa delegates, wote wakutane Kasarani. And then kati ya hao delegates wenyewe wachakue, waseme huyu ndio atakuwa presidential candidate wetu na huyu ndio atakuwa deputy wetu, deputy president.
So, what happened?
And then ilikuwa Chama ya Mheshimiwa Ruto ilikuwa inaitwa chama ya Mheshimiwa Ruto ilikuwa inaitwaje?
Mheshimiwa. Ni nini ili happen huko katikati? Because watu walianza kujichuja. URP.
URP.
Yeah.
Na URP ndio sasa ndio wakaanza nini, wakachukua mtu kama Khalwale ambaye alikuwa kwa nini, wakachukua wengine ambao walikuwa the other side kama kina Hani, wakachukua wengine nini, wakaenda sasa ku gang up, kuleta propaganda kwa watu wa Central ya kusema now this is, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya hivi. Sasa watu wa Central kama wakina Mheshimiwa Kabogo ambao hawakukua hata na Mheshimiwa Uhuru during that time, they were not with him.
They were not with the original idea.
Yeah, walikuwa watu wa ODM. Ni mimi naweza kuconfirm hata mbele yake. Unaona? Hiyo, yes, watu kama wakina Waititu.
Mheshimiwa Kabogo.
Wakina Waititu, Waititu hajui hata ni nini inaendelea, yeye hufuata umati. Hakuwa anaelewa what is going on.
Ni hapa kuna.
And then wengi ambao sasa walipiga sasa hiyo nini propaganda, wengi walikuwa wa ODM. Ndio walianza sasa hiyo group ya kina Mheshimiwa Ghani, wakina nani.
But what exactly happened?
Nini. Sasa ilikuwa the only thing kile walitaka, wakutaka watu waende Kasarani.
Juu tulikuwa tumekaa.
So during that press conference Mheshimiwa Musalia alikuwa anataka kusema kwamba now sisi tunaenda Kasarani, nachukua delegates nini kila kitu, lakini before hata aseme, Khalwale ameanza kwanza, yeye ndio alianza kuongea, ndio party leader aongee. Khalwale already hakujua kwamba Khalwale amenunuliwa, na yeye hununuliwa every year, every year yuko on hire.
He's watching, by the way.
Yeah, akaruka akasema hapana, hatuendi Kasarani, hata you can play it. Hatuendi Kasarani, hao watu wanatudanganya, hao watu ni waongo, hao watu na nini. So kukakuwa na hiyo confusion. So that's why ndio President Uhuru akasema ni shetani gani imeingilia hii maneno, madimoni gani imeingilia hii maneno.
Madimoni.
Lakini hakuita Mheshimiwa Musalia demon ama nini. Yule ambaye alikuwa demon anajulikana mpaka saa hii.
Because we were seated here.
Because who was supposed to be the deputy?
Alafu
So demon ni nani?
Alafu kina Duale wakaanza kujichuja.
Yeah.
Mdogo mdogo people started leaving.
Yeah.
So we are wondering what's happening.
Because ilikuwa mtu aliingilia katikati, ni huyo mtu alikuwa, lakini yeye ndiye alikuwa anatakana kwe kwanza deputy alikuwa na Mheshimiwa William Ruto alikuwa anatakana kwe nini, majority leader kwa parliament. Ni hiyo ile ilikuwa ya Duale, ndio ilikuwa yake.
Yeah, ni kweli. National Assembly.
Yes. So yeye akavunja kwa sababu alikuwa anajua hawa akienda Kasarani wako hivi.
But would you blame the man?
No, we cannot blame the man.
He played smart, though.
No, he played smart.
He's played smart.
He played smart because what he did, Alinunua, that's why sasa saa hii mtu kama Khalwale amejulikana. Watu kama wale tunawajua already, tumewaweka kwa list. Ni this time hawatakuwa na chama because kitu cha kwanza hawana chama, hawajai form chama. Hata sidhani kama UDA watawachukua. So to us, we know them. Western tulijua our mistakes ile ambayo tulifanya last time, tulijua makosa yetu na tuka correct makosa yetu na tumecorrect makosa yetu. Na 110%.
You're sure? Because there are people who argue, Mheshimiwa, that since the time of Kijana Wamalwa, may he continue resting in peace, that the Luhya nation or the Mulembe nation could take a while before they find another unifying factor within the caliber of Kijana Wamalwa, the late.
No, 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 no. No, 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 no. Mheshimiwa Musalia, let me tell you, Mheshimiwa Musalia amekuwa minister wa agriculture, amekuwa minister wa infrastructure, amekuwa minister wa finance, amekuwa vice president, amekuwa deputy prime minister.
Vice President. Vice President pia. Deputy Prime Minister.
William amekuwa nini?
Sasa si unasema, si amekuwa minister pia?
Amekuwa tu minister.
Amekuwa deputy party leader.
Akafukuzwa, akafukuzwa.
Si amekuwa deputy party leader pia?
Alikuwa minister akafukuzwa, agriculture akafukuzwa.
But can we underrate that?
Listen. Kukuwa president si mchezo. Kukuwa president si mchezo. Unatakana uangalie presidents ambao wamekuwa Kenya from Kenyatta, Kenyatta kuja kwa Moi, kuja kwa Kibaki, Kibaki finance minister, mtulivu, mpole, hana nini, hana wivu na mtu, hana nini.
Moi. Kibaki.
Ukitoka hapa hivi unaingia kwa Uhuru, Finance minister, deputy prime minister, unaona, Party leader.
Uhuru. Party leader.
Ukiangalia hiyo movement, one is trained. Kweli ndugu yetu William atakuwa siku moja after 20 years atakuwa, but it's not mature Right now.
Right now. Why?
Hata uniambie kwanza, sidhani kama atakuwa kwa debe.
He has the Hustler Nation behind him.
Wacha niseme kama Atwoli.
Livondo.
Wacha niseme kama Atwoli. William hatakuwa kwa debe.
That's a bit harsh.
Hatakuwa kwa debe.
After everything he's done.
No, uliona hata Kalonzo amesoma list.
Kwanza sasa hiyo maneno ya Kalonzo, by the way.
Kalonzo amesoma list. Ni Wakenya wasichukulie lightly.
Najua unaongeanga na Kalonzo, lakini
Kalonzo has been, Kalonzo amekuwa ni yeye ni wakili.
Why did he decide to do that now?
Kalonzo ni wakili.
Yes.
He's a lawyer. And then Kalonzo ni party leader, amekuwa party leader for a long time. Na amekuwa vice president wa hii nchi. Unasikia?
Anajua.
He knows. Because kitu cha kwanza, I know very well William William by April nafikiria atakuwa deputy, atakuwa ameng'olewa because Jubilee tunauliza saa hii huyu already ametoka kwa chama.
Has he been a watermelon?
Na akitolewa kwa chama kama deputy party leader, officially atakuwa ametolewa huko. Ni parliament tu ndio tunataka tuulize what next. And let me tell you, hana watu supporters. Hata Duale ndio atakuwa kwanza kumtoa, ndio atavote hiyo nini ya kumtoa. Duale is my friend, atamtoa.
Duale?
Yeah.
How?
Atamtoa.
Wametoka mbali lakini.
Wametoka mbali na yeye wapi?
Wametoka mbali.
Hapana, Duale ule ambao wametoka naye mbali pengine ni Raila.
There are things you're tempting me to say on this show and I don't want to say them.
Na Musalia, pengine hao ndio wametoka mbali. Na Musalia, hao ndio wametoka mbali.
Okay.
And then ukiangalia kama Mheshimiwa Musalia amekuwa close na Mheshimiwa Uhuru 2022, 2002 walisimama, mmoja alikuwa presidential candidate, mwingine akakuwa vice wake. Ni wametoka mbali na there is no any day Mheshimiwa Uhuru ametukana Musalia ama Musalia ametukana Uhuru. There is no any day Mheshimiwa Musalia, mniambie any person ambaye Mheshimiwa Musalia ametukana Kenya hii.
How was their relationship though as deputy prime ministers? You remember that time?
With who?
Musalia and Uhuru.
They were great, great friends.
They were
They were buddies.
Were they though?
They were. They were. That's why utaona there was a time whereby kuna ministers ambao walikuwa from the ODM side wakileta shida, Musalia wanakaa na Uhuru wana solve wenyewe.
In the name of I was not consulted.
No. The two kukuwa na hiyo story. In fact, they used to do their things in a way because you know now PNU that time sitting with the ODM ilikuwa kama mafuta na maji. But now the two, in fact, walifanya kazi mzuri, they balanced, walikuwa na balance.
Ni kweli.
Unapata saa zingine ODM wamekuja wamefura, PNU saa zingine wamekuja wamevaa wamefura, lakini the two walikuwa na balance ambao wewe mwenyewe hungeelewa.
And they had critical dockets.
Yes.
That was finance and local government.
Yes.
Right?
Yeah, no, hakuna siku ambaye President Uhuru na Mheshimiwa Musalia waligombana.
Hebu kuna kitu utuambie manzee. Na nataka utuambie.
Yes.
But you know what? The majority of you who've been asking, what will be the place and position of Kenya in the wake of Brexit? Yeah? Because that has been a conversation that has seen careers literally grind to a halt because of Brexit. And then this morning, or this day, we shall be witnessing a signing of trade agreements between Kenya and the UK. All right? Without predominantly the consideration of the UK being a member of the European Union. So that is why this makes news right here in the country, and we'll be getting to understand what will be the position of Kenya, what will be the benefit for this country to get into a trade agreement with independent UK, all right? That is something that we shall be running by you. If not during Good Morning Kenya, then definitely you'll be catching up with it during News Check. I can see Ben Troy Njoe is already on standby to take over from me. Anajaribu kunifukuza manze kwa set, lakini time yetu haijafika. Bado haijafika. We need to speak more with Stanley Livondo. He's joining us this morning to just talk about Western Kenya politics, okay? The intrigues that have been so far and the viability of Musalia Mudavadi as the possible, probable compromise candidate in 2022. So, why Musalia, Livondo?
One, Musalia has been trained, eh? Naturally trained to take the leadership.
Naturally trained.
Naturally trained.
So he has a name.
He has a name.
He has a dynasty.
Na, not, it's not, yes, kwa sababu hata mimi, let me tell you. Mimi ni mtoto wa Mungu, I'm a dynasty.
Amen.
There is no way utaniambia mimi Livondo ning'ang'ane nikuwe maskini mpaka nipiganie. That's why naambia youth, mtu asikuite maskini.
Asikuite hustler.
Jamani, because hiyo unajicurse mwenyewe, unajilani mwenyewe.
And there is power with the tongue.
There is power With the tongue.
Yes.
So wewe unajiita wewe ni hustler, wewe ni maskini. Unaona? Babangu alikuwa na baiskeli.
Umekubali wheelbarrow.
Mimi, wheelbarrow ni kitu ambayo ilitengenezwa, unaona, wheelbarrow ni kitu ambayo ilitengenezwa in 16th century. Kitambo. Unaona? Kitambo sana. So si kitu ambayo utaleta saa hii unaambia mtoto kwamba umepeleka mtoto university, umeuza shamba, mama ameuza shamba, mwalimu ameenda akachukua kaloan kake, wamechukua kwa cooperative, chama ya sungusha ile ya wamama, merry go round, umelipia mtoto, alafu anapewa wheelbarrow, ati yeye ni hustler. Mtoto wako ambao wewe ulikuwa unasema mtoto wako amesoma akuwe daktari, akuwe engineer, and then anaitwa ati hustler.
How?
Deputy President amekuwa deputy president wa Kenya hii for 8 years. Na kulingana na nini yake ambayo hata nilienda kotini, ukiangalia alikuwa na powers because hao ndio wana make decisions kwa cabinet.
Principal assistant.
Yes. So utachukuaje wale ambao ulikuwa unatakana uandike kazi kama madaktari walipwe vizuri, wale ambao walikuwa wanatakana wakuwe ma engineers, wale ambao walikuwa wanatakana watoto wametrain? Wa Kenya sahii kila mtoto ameenda shuleni, wameenda university, wako na degrees. Utachukuaje mtoto ambaye yuko na degree unampatia ati wheelbarrow, ati hustler? Unaona? Inaonyesha kwamba hakuna development kabisa huko, ungali kwa 16th century, ni watu wako 2021. Unaona? Watu wako mbali. So the thing is, mimi kama Livondo, kitu cha kwanza naomba watu wa, is it NIC, National, is it hawa cohesion now? Wa
National
Commission. Yeah. Now, kama
hatua.
Asimame kudi mara mbili ya the rich and the poor, and then We are ready to rebel.
the haves and the have nots.
Tuko ready kuleta tabu Kenya. Tena nitaleta tabu mbaya sana.
Eh, manze.
I'm telling you, within one week.
Usikuwe na hiyo roho, lakini mbona ulete tabu?
Because wamekuwa wakishikashika watu. Wamekuwa wakishikashika watu. Saa hii Deputy anapeleka Kenya kwa vita ya 2007. I was in it. I saw it. Niliona. Hata yeye alipelekwa Hague kwa sababu akafanya hata ndugu yetu Uhuru akabebwa kwa kitu ambaye hata kujua ni nini, akapelekwa. Kile mimi nasema kama hawatachukua action, I'm ready to mobilize all youth wa Kenya. Tuende kwa ofisi tuseme we are taking our office. Hii ofisi ya deputy ni taxpayers money, nyumba ya Karen
We saw what happened in Keno.
We will take.
We've seen skirmishes in Mombasa.
Let me tell you, it doesn't matter. Kama skirmishes zitakuwa, kama zitakuwa, lakini maneno iishe for once is better.
It should matter, though.
Because pale tunaenda tukinyamaza hivi, tunaenda 2022. Kutakuwa na vita. Kutakuwa na vita. So hiyo vita, kwa nini tusizuie sahi? Kwa nini hawa watu watachukua hatua yoyote? Why?
I know.
Why? Mimi nawauliza, wanalipa kwanza, wanalipa pesa, wanalipa mishahara.
The people who are willing.
Kuna CIDC huko, kuna investigators.
Naona, mtu anataka kujua, ananiongelesha kwa hii earpiece. And I believe you answered this question at the beginning.
Yes.
Is it Musalia or Mukhisa? But clearly from your stand it's Musalia.
Yeah. Ni Musalia.
Si ndio? Ni Musalia.
Mukhisa kufanya nini?
Hey, si tukue wapole.
Mukhisa kufanya nini? Unajua hata sielewi Mukhisa kufanya nini. Alisema alikuwa amelewa akisema hii anataka kuwa president, ama alikuwa kwa klabu mahali, ama Maybe alikuwa amefurahia kwa klabu mahali.
I need to wind up.
Alikuwa kwa klabu mahali akafurahia akasema hata mimi naweza kuwa rais.
Ukiendelea kuongea I'll be fired. So asante sana kwa kuja.
Asante sana.
And we shall keep talking na usipotee sana.
Thank you. So kile mimi nawaambia, and I'm promising watu wa Matungu, watu wa Kakamega, Matungu tunachukua, watu wa Bungoma, Kabuchai tunachukua, I'll be there in person.
Literally.
Na hiyo hakuna kubembelezana.
Mundu kumundu.
Hakuna, because kitu mchezo hatutaki.
Na si tafadhali.
Si tafadhali. Kitu ni hivi, wamefanya nini wale ambao wamekuwa huko?
Stanley Livondo, you'll be a resident on this show. Usipotee hivyo.
Sitapotea.
It's been a while since 2016.
Thank you.
And thank you so much for coming.
Thank you.
And thank you for watching the show this morning. That has been The Viewpoint, getting to understand Western Kenya politics and whether or not the viability and probability of Musalia Mudavadi as a compromise candidate in 2022. Is it even fair to call him a compromise candidate?
Yes.
But these are issues that we shall be weighing on in the course of time. So unarudi by April.
Narudi by April. Na kile nataka kuambia tena Wakenya, kile nataka kuambia tu kwa kumalizia.
Tushaongea.
Kwa sababu watu wengi wanasema Musalia wa atembei, Musalia nini? Musalia anajulikana Kenya. Yeye si mgeni kwa siasa ya Kenya.
Hafai kutangatanga.
Yeye kwa kimila yetu huwa tunasema toka nje wengine wakuone. Yeye atembee huko, aende ng'ambo, aende huko kwingine.
Hafai kutangatanga.
Kenya, Kutangatanga akifanya nini? A leader utakana utangatange, tabu ni ya nini? Mtu ambaye yuko na tabu ndio anatangatanga.
Stanley Livondo for you. Thank you for watching the show. Good morning. My name is Samuel Njoroge. Have a great Wednesday ahead.